Na barabara kabisa, ikiwa ni saa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado huja subscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, tunaambiwa kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amemzungumzia ama ameuzungumzia ubora wa kikosi chake. Amesema wachezaji wameshatengeneza muunganiko kutokana na mechi tatu walizocheza, huku akiweka wazi kuwa hawezi kuweka wazi kila kitu. Kazi iliyobaki ni vitendo zaidi. Bwana, nikukumbushe pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunaenda kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Instagram Talent TV Tanzania, lakini Facebook ni Talent TV Tanzania, Instagram, YouTube pia ni Talent TV. Bwana Gamondi anasema kwa asilimia kubwa timu imekuwa na muunganiko mzuri sana. Sina shaka kwenye hilo, naamini vijana wangu watafanya kazi nzuri kwenye mechi yetu na Azam FC kutokana na maandalizi ya mbinu niliyowapa. Uwiano wa washambuliaji ni mzuri na safu yangu ya ulinzi pia ipo imara kila eneo. Tumetimiza kazi ni moja tu, kutetea ngao ya jamii. Kumbuka pia Tanga kule ndo sehemu ambayo kitawaka kivumbi cha ngao ya jamii na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Lakini kwingineko tunaambiwa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo anasema baada ya kukutana na waandaaji wa michuano ya Super Cup hiyo, anasema walitueleza kuwa ratiba ya michuano hiyo bado haijatoka na inatarajiwa kutoka mwezi Septemba. Hivyo wametusisitiza kuiondoa Simba katika tarehe hizo kwa kuwapa nafasi ya kufanya maandalizi vizuri. Anasema tunatambua mashindano hayo yanayoshirikisha timu nne kubwa barani Afrika na Tanzania ni wenyeji wa mashindano hayo, huku Simba ikiliwakilisha vyema taifa letu. Hali hiyo tumeamua kupanga ratiba kuwa rafiki kwa kuwapa nafasi wawakilishi wetu kufanya vizuri. Bana, hii ni Talent TV tena kwa mara nyingine na kukumbusha, kama bado huja subscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Ali Swaleh, ukiniita mchana pia utakuwa hujakosea. Asante na kwaheri.